Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital, tuzungumzie viwango ambavyo vimeonyeshwa na timu za Tanzania kwenye michezo ya awali ya kuwania nafasi ya kuingia hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika pamoja na Kombe la Shirikisho. Mimi naitwa Elias Solomon, mwenzangu ni Hatim Naheka. Tumeona timu za Tanzania moja kwa moja kwa timu zikishindwa kupata matokeo kwa maana ya ushindi kwenye michezo yao ya awali. Tuanze na timu ambazo kwanza zilicheza ugenini kwa maana ya Simba, KMC. Matokeo haya yana maana gani kwao?
Simba inaonyesha kwamba kuna mabadiliko nayo katika timu yao, kwa sababu ukiangalia katika msimu uliopita, ukiacha mechi ambayo walishinda na Mbabane, na wanaonyesha wana mabadiliko kulingana na sare ambayo wameipata. US Dongo sio timu nyepesi, ni timu nzuri na yenye wachezaji wenye nguvu, lakini ukiangalia kwa sare ya Simba inaonyesha kwamba wana kikosi ambacho kinaweza sasa kuja kuleta mapinduzi zaidi kulingana na kile ambacho walikifanya msimu uliopita. Lakini kwa KMC nao ni mara yao ya kwanza katika mashindano haya, kwa hiyo nao wanahitaji pongezi kwa kuweza kupata hiyo sare ya ambayo haikuwa na magoli kule nchini Rwanda dhidi ya AC Kigali. Lakini sasa ni jinsi gani unajipanga kuja kupata matokeo mazuri ukiwa nyumbani. Sina mashaka na Simba. Simba ni timu ambayo inajifahamu na inapokuja kwenye swala la kutafuta ushindi kama hivyo, wanajua nini ambacho wanatakiwa kukifanya. Wana kikosi kizuri ambacho kina discipline nzuri na hasa katika wanapocheza nyumbani, lakini pia usisahau nguvu ya mashabiki wa Simba wanapokuwa nyumbani. KMC nao wanakuja nyumbani na wanacheza dhidi ya AS Kigali. Kwa hiyo sare ya kukosa ya suluhu kama timu zote zilizopata pia ina athari yake kwa timu itakayocheza nyumbani katika mchezo wa marudiano, kwa sababu kwa sare yoyote ya magoli ina maana yule mgeni anafuzu. Kwa hiyo muhimu kinachohitajika ni ushindi, kuweza kujipanga kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mechi za nyumbani. Simba wana nguvu hiyo, wanajua jinsi gani ya kuweza kujipanga kuweza kupata ushindi kulingana na aina ya safu ya ushambuliaji na hata viungo walionao, wanajua nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo kazi kubwa itabaki kwa mwalimu Jackson Mayanja wa KMC ambaye anatakiwa sasa kuwa na mbinu za akili zaidi kuhakikisha kwamba KMC inapata magoli katika mchezo wa marudiano.
Na tuangalie sasa mchezo wa Yanga ambao mchezo wa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Yanga anapata sare, niseme analazimisha sare kwa sababu wao ndio waliochomoa dhidi ya Township Rollers. Yanga walikuwa wapi kuweza kutumia uwanja wa nyumbani vizuri?
Haikuwa na combination nzuri sana. Na hii ndio athari ambayo inaonyesha kwamba kwa timu ambazo bado zinaingia kwenye mashindano makubwa kama haya bila kukosa ule uwiano mzuri wa kikosi. Yanga wana kikosi almost kama kipya ambacho wamekisajili msimu huu. Ukiangalia safu ya ushambuliaji yote ya Yanga ni mpya. Ukiangalia safu ya kiungo ni mara ya kwanza unaanza kumuona Banka akicheza sambamba na Shishimbi. Kwa hiyo Yanga waliathirika na mambo mengi. Kwanza wenyewe hawakuwa na motivation. Mimi naona Yanga ni bora wangekosekana kwenye wiki ya Mwananchi, ile wiki yao, lakini wangekuwa wengi kwenye mchezo wa Champions League ambao ndio muhimu zaidi. Sasa wamekosekana, walikosa hamasa, lakini pia timu yao wenyewe haikuwa na muunganiko mzuri. Hawakuwa na burudani yoyote katika kipindi cha kwanza, dakika 45 za kwanza. Kidogo kipindi cha pili walibadilika na kuanza hata kufikisha hata pasi 5, 6, 7 katika kulishambulia lango la wapinzani. Lakini pia kingine ni ndio yale yale mazao ya kukosa combination, kwa sababu walipoteza nafasi nyingi, hawakuweza kuzitumia. Walipata penalty first half, wakaikosa. Wakapata penalty katika kipindi cha pili ndio wakafanikiwa. Kwa hiyo bado wanahitaji, lakini pia bado wana nafasi ya kuweza kupindua, kwa sababu ukikumbuka Rollers hawa waliwafunga hapa Yanga, lakini ndio mchezo wa mwisho Rollers kushinda ugenini. Baada ya hapo hawakuwa tena kushinda ugenini katika mechi za Champions League au shirikisho. Kwa hii ni mara ya pili kwa Yanga kucheza na Rollers, lakini wanaonyesha tofauti sasa hivi wanapata sare. Lakini kumbuka bado kuna dakika 90 zingine za kule Gaborone, ambacho chochote kinaweza kikatokea kama Yanga watakaa na kuangalia makosa yapo waliyofanya katika mchezo huu na kuweza kuyatumia kuyatatua na mwisho wa siku kwenda kwenye mchezo wa marudiano.
Tuangalie eneo la defense ambalo kipindi cha kwanza inaonekana kuna makosa alikuwa yanafanyika. Unafikiri wana wakati wa kuimprove kuelekea mchezo huo?
Ni kazi ambayo anayo mwalimu Mwinyi Zahera sasa kuhakikisha kwamba anajua na anafanya postmortem nzuri kwa timu yake Kuanzia kwenye defense, kwenye defense, kiungo mpaka ushambuliaji. Ndio yote tunaita combination, jinsi gani timu inaweza ikacheza kwa pamoja na kuweza kutafuta matokeo. Kukatika ni kweli walikuwa wanakatika kwa sababu hata mabeki wao na bado wapya, ukimuondoa Paul Godfrey, wengine wote waliobaki ni mashindano yao ya kwanza wakiwa na Yanga. Kwa hiyo bado wanahitaji muda zaidi kuweza kuzoeana. Nakumbuka pia Mwalimu Mwinyi Zahera alichelewa kujiunga na timu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa kufanyika katika kuhakikisha kwamba yanafanyika kwa ufasaha na kuweza kuirudishia Yanga katika ubora wake. Na kocha mwenyewe alishasema kwamba kuna vitu vingi havijafanyika kutokana na mabadiliko ya ratiba. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi akae sasa atumie akili ya ziada kuhakikisha kwamba anaitoa timu katika daraja lililopo na kulipeleka katika daraja la kutafuta ushindi katika mchezo wa marudiano.
Naeka tumalizie, ulitafsiri vipi vile ambavyo Patrick Sibomana alikosa penalty lakini akaitaka tena? Ulitafsiri vipi ile?
Ile ni mchezaji ambaye ana confidence, kwa sababu kwa wachezaji wetu ambao tumewazoea, akishakosa penalty ya namna ile, akiona tena penalty anakimbia. Lakini imeonyesha kwamba yeye ana ujasiri na alikuwa anajua alikosea wapi na kujisaisha, na bado alikuja kufunga penalty nzuri sana. Ujasiri huu umekosekana kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sababu timu ambayo ina disaster kubwa, yani matatizo makubwa katika upigaji wa penalty ni Yanga katika timu zetu za hapa. Sasa lakini kwa Sibomana kurudia tena kufunga penalty ile, kuitaka tu kwenda kufunga penalty ile, ni ujasiri mkubwa kwa mchezaji. Kwa hiyo mwisho siku ujasiri ule ndio umeisaidia Yanga kuweza kupata goli la marudiano. Lakini mwisho wa siku pia Sibomana hatakuwa tena mgeni katika penalty ijayo, kwa sababu tayari amesharudisha ile confidence zaidi baada ya kukosa penalty ya kwanza na kuja kufunga penalty ya pili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikaigwa na wachezaji wengine kwa sababu penalty hainaga mwenyewe Elia. Penalty unaweza ukakosa na unaweza ukapata. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga kwa wachezaji wao wajifunze kupitia kitu ambacho amekifanya Patrick Sibomana.
Tuangalie sasa overall ya timu za Tanzania kwenda kwenye raundi ya kwanza ya mashindano haya ya kimataifa. Yanga, KMC, Azam pamoja na Simba. Overall ya
Azam leo ndo wanacheza mechi yao ya kwanza kule Ethiopia. Nafikiri kwa kikosi cha Azam na mwalimu aliye naye, naamini kuna kitu kikubwa wanaweza wakakifanya kuelekea kwenye mchezo huu, lakini pia nina confidence kubwa sana hata kama wakipata matokeo yote mabaya ambayo hayatakuwa mabaya kwa kupoteza hata kwa goli moja bila, zaidi ya goli moja bila, Azam wanaweza wakafanya kitu kizuri nyumbani. Lakini timu zote bado zina nafasi kubwa, lakini zenye nafasi kubwa zaidi ni timu ambazo zimepata matokeo ya sare ugenini, kwa sababu sasa wanarudi nyumbani, wanatakiwa kujua kuutumia vyema uwanja wa nyumbani. Yanga nao hawatakiwi kukata tamaa, muhimu wajifunze wamekosea wapi. Rollers sio timu ngumu sana, mara ya mwisho alienda kuwa walipata suluhu isiyo na magoli. Kwa hiyo mwisho wa siku wajifunze kwamba tumekosea wapi, ili sasa wajue sasa wanatakiwa kwenda nini, kwa kufanya nini ili uweze kupata matokeo. Bado wana nafasi nzuri, kwa sababu kumbuka Rollers wanaenda kuwa nyumbani, wanaweza wakawa na open game katika kutafuta matokeo, na hii ikatoa nafasi kwa safu ya kiungo na ushambuliaji ya Yanga kuweza kupenya kwa urahisi. Kwa hiyo wakae wastadi walichokosea ili waweze kukaa vizuri katika mchezo wa marudiano. Timu zote bado zina nafasi za kuweza kufuzu kwenda hatua inayofuata.
Kila laheri kwa Azam ambao wako kule Ethiopia, watacheza na Ketema. Lakini pia Naeka amesema vizuri kwamba timu zote za Tanzania ambazo tayari zimeshatupa karata yake ya kwanza kwenye michezo ya kwanza zina nafasi ya kwenda kwenye raundi inayofuata. Tunafikia tamati kwenye tathmini hii ya michezo hii ya kwanza ambayo tumeiangazia.
Subscribe MCL Digital.